Jambo mtazamaji wa Kanga TV, nikwambie tu kwa wewe ambaye ndio kwanza umefungulia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Na leo ikiwa tarehe 16 ya mwezi wa 10 2021, tupo mbashara hapa mkoani Mwanza katika kata ya Kisesa wilayani Magu, na nimetembelea hafla moja ya tawi la Kisesa la wana Young Africa.
Indo Yanga wanaita timu hatari, hata watumie nyanga watopita hii safari, inawaisha kiranga tukiuweka kwa kidari.
Na hapa nimeongea na baadhi ya watu wamekuwa na mengi ya kuongea, kama nilivyokwisha kujuza. Niko na mwanachama wa Yanga tawi la Kisesa, ana mengi ya kuongea juu ya siku ya leo. Siku nzuri kwao, naona wanang'aa na uzi mzito unamelameta, uzi wa GSM. Dada, mambo vipi? Kwema? Naona ile huko umeng'aa sana yani. Umependeza, hongera kwanza kupendeza.
Asante.
Naona una uzi wa GSM Sport Pesa. Unachukuliaje kuvaa hivyo? Naona kama umependeza fulani hivi.
Kwanza nina furaha sana kupata hii jezi kwanza.
Ndio.
Jezi ya nzuri, ya bei kubwa, ina muonekano mzuri.
Kwa haraka haraka mimi nahisi jezi inanunuliwa milioni 2. Kwa upande wako jezi umeinunua shilingi ngapi?
Nimenunua 45,000.
45,000. Nikwambie mtazamaji, hakika Yanga kumenoga. Mmoja ya mshabiki wa Yanga Sports Club, japo hajakujuza jina, ila naamini anaenda kukwambia jina, anaitwa nani.
Kwa majina naitwa Dorothea Emmanuel, katibu msaidizi wa tawi la Yanga Kisesa.
Ndio. Lakini pia na kupeleka moja kwa moja kwa mlengo mmoja ambaye nimemuona brother fulani hivi amazing, na nahisi utaenda kuyafahamu mengi juu ya siku ya leo.
Kwa majina naitwa Francis Martin, jina maarufu Cisco. Ni msemaji wa tawi la Kisesa la Young Africa. Mimi kama msemaji wa tawi la Young Africa Kisesa kata ya Bujora, leo tulikuwa kwenye tukio maalum la kuchangia klabu yetu ya Young Africa. Kama jinsi unavyoniona hapa mbele yangu, tuna aina ya jezi kama hii niliyoivaa hapa, ambapo klabu yetu ya Young Africa imetutolea jezi aina kama 10. Kila mmoja kwa utashi wake na upenzi wake anaweza kanunua jezi yote ile ambayo anaiona hii inamfaa kuichangia klabu yake. Na sisi kama tawi la Kisesa kata ya Bujora leo tuna uzi huu ambao ni rasmi tumeuagiza kutoka makao makuu Dar es Salaam na tumeupokea leo asubuhi. Na hivi kama jinsi unavyotuona kwa hapa sasa, ndio tulikuwa tuko kwenye namna ya kukabidhiana jezi. Nadhani ndio kama jinsi hivyo unavyoona.
Ndio. Nikwambie tu kwamba mtazamaji wa Kanga TV, kama ulivyokwisha kumsikia alivyojieleza, ila kuna maswali kadha wa kadha. Ni msemaji ambaye amekuwa hana maneno kama alivyokuwa Haji Manara. Na sasa hivi mna Haji Manara. Kwa upande wenu mnamchukuliaje?
Yes, Haji Manara.
Alikuwa upande wa pili, alafu mwisho wa siku mko naye kama msemaji wa klabu.
Kwa Haji Manara tunadhani ameamua kurudi nyumbani.
Ndio.
Chimbuko la wazazi ni Young Africa na yeye mtoto upande wa pili akaona mimi nikae upande wa pili, lakini baada ya kujiuliza akaona mzazi wangu namkosea heshima sana. Yaweza akawa upande huu, mimi nikawa upande huu. Amerudi nyumbani, tumemkaribisha na tumempokea na tunaye, nadhani tunaendelea naye kwenye safari.
Na unamwambia nini mtazamaji wa Kanga TV? Maana tumekuwa tukiona Young Africa inaanza vizuri, alafu mwisho wa siku ina fall down. Unamwambiaje mtazamaji wa Kanga TV ukiwa kama mshabiki kindakindaki? Kwa mwaka huu vipi, ubingwa upo?
Yani kwa mwaka huu kwa jinsi tulivyoanza na jinsi tulivyosajili na aina ya wachezaji tulionao, nadhani hata wewe tu kwa muonekano tu wa kuangalia unaona Yanga ina nini na inategemea kuvuna nini. Kwa hiyo kwenye swala la ubingwa tuna matarajio makubwa, tuna asilimia nyingi za kuwa mabingwa msimu huu kulingana na usajili tuliofanya, uwekezaji, na ndio maana unaona hadi leo hii sisi kama mashabiki kindakindaki wa Yanga tunachangia klabu yetu kuendelea kuichangia ili endelee kufanya vizuri.
Ndio. Nikwambie mtazamaji wa Kanga TV, kama ulivyokwisha kumsikia alivyokuambia kwamba Young Africa wanategemea ubingwa mwaka huu. Na Neno la mwisho kumwambia mtazamaji wa Kanga TV.
Mimi kikubwa nikiwa kama msemaji wa tawi la Kisesa kata ya Bugiola, tawi la Young Africa, labda nitoe tu hamasa kwa mashabiki, wapenzi, wadau kuendelea kuisupport klabu yao kama sisi hivi tunavyofanya, kwa wengine wote wanaona mikoa yote ya Tanzania wawe na umoja kama tulionao huu umoja ya kuchangia klabu yao, si kwenda tu kuangalia mambo mengine. Umoja wa kuchangia klabu ni pamoja na kununua jezi kama sasa hivi tunafanya hivi. Kunapohitajika uhitaji wa klabu, sisi kama tawi tunajumuika na klabu, tunakuwa kitu kimoja. Nadhani hicho ndicho kitatufanya tuwe daima mbele, nyuma mwiko.
Siku sita pia nikaamua ni mcheki mwenyekiti wa tawi la Kisesa na yeye alikuwa na mengi ya kuongea. Mtazamaji wa Kanga TV, kama nilivyokwisha kujuza na kama unavyoona mbele yako, nipo na mwenyekiti wa tawi la Kisesa la wana Young Africa. Ataenda kuelezea kiundani na kiufupi juu ya tawi la Kisesa na kwa majina tutamfahamu. Ndugu, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Yona Simoni Mkoi, ndio mwenyekiti wa wanayanga tawi la Kisesa mkoa wetu wa Mwanza.
Ndio.
Sisi tulianzisha mwaka 2016 hili tawi mpaka wa leo 2021. Kwa maana hiyo ni wanachama wazoefu katika kata yetu ya Kisesa. Sasa hivi imezaa mpaka kata mbili, Kisesa na Bugora. Na matumaini kwa kweli kwa hali hii mpaka sasa hivi tulipofikia, kwa kweli hata sisi tunajisifu kwamba Yanga ni timu iliyozoefu kupita wenzetu hao walioko nyuma yetu Simba. Kwa kweli nashukuru sana mtangazaji kwa kunikaribisha kuja kuongea na nyinyi hapa.
Ndio. Nakuona ndugu mwenyekiti wa tawi la Young Africa kata ya Kisesa. Unauzi umeng'aa. Na siku ya leo unaiongeleaje siku ya leo?
Asante ndugu mtangazaji kwa siku ya leo, kwa kweli najisikia faraja kubwa sana kwa ajili ya hii nyuzi yetu tuliyoivaa. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu sisi ndio wapenda michezo na ndio washabiki wa Yanga, alafu ndio wapenzi wa Yanga Afrika. Kwa kweli tunapenda kuichangia timu yetu ili tuweze kupata maendeleo, kwa sababu ndio timu inayoongoza hapa nchini, hakuna nyingine, ndio mabingwa wa kihistoria. Asante ndugu mtangazaji.
Ndio, kama ulivyokwisha kujuza. Kuna neno moja mtazamaji wa Kanga TV aliloliongea mwenyekiti wa tawi la Kisesa wana Young Africa ni kwamba tu anakwambia ni mabingwa wa kihistoria. Kwa upande wako kumekuwa na, ukiwa kama mshabiki kindakindaki wa Young Africa, kumekuwa na hii taratibu ya Yanga kuwa top 1, mwisho wa siku wanakuja kombe linachukuliwa na wengine. Kwa upande wako naizungumzeje? Na mwaka huu ni hivyo tu kwamba wanashika usukani kwa muda mchache, alafu Simba wanakuja wanaenda kushika ubingwa.
Asante ndugu mtangazaji kwa hili swali uliloniuliza hapa kwamba sisi huwa tunaanza vizuri lakini mwisho tunamaliza vibaya.
Ndio.
Hapana, sisi nia yetu huwa tunaanza vizuri na kumaliza tunamaliza vizuri, lakini kwa sababu ya utendaji wa tuseme wa marefari kwa kweli huwa watutendei haki. Ukiangalia hata hii mechi ya juzi tuliocheza na Geita waliopanda juzi juzi, tumeonewa magoli mawili tulinyima yaliyokuwa ni haki. Lakini wakiamua kutenda haki kwa awamu hii, kwa kweli hatuna pingamizi kuchukua ubingwa. Nina imani ubingwa ni wetu.
Ndio. Na kumekuwa na hizi skendo za vilabu kuwafukuza makocha ndani wakati wa ligi ikiendelea. Na sasa hivi kuna baadhi ya makocha wamerudi kuwa kama benchi la ufundi katika Yanga. Kwa upande hilo nalizungumziaje?
Asante ndugu mtangazaji kwa swala hili ulilolisema kwa kufukuza makocha. Sisi hatufukuzi makocha. Makocha huwa anajifukuza yeye mwenyewe ambacho akiwa na kiwango cha chini. Na imani sasa hivi huyo tuliyemuita huyu Kaiza, kwa sababu yeye tayari anaipenda Yanga na tayari ameshajisawazisha makosa yake na ameshakiri, ndio maana amesha kwenye benchi la ufundi.
Ndio. Labda ni neno gani ungewaambia watazamaji wa Kanga TV juu ya siku ya leo ya kununua jezi wana Yanga tawi la Kisesa?
Asante ndugu mtangazaji kuhusu kama ulivyosema, tunaambiaje hao mashabiki? Sisi tunaomba mashabiki waipende Yanga, waipende kwa wingi, na jezi zipo, tuje tuichangie Yanga, zinaweza kwa 45,000 kila jezi.
Ndio.
Kwa kweli tunawakaribisha sana waje kushabikia Yanga hapa Kisesa. Wanachama wote wanaozunguka kata ya Kisesa na Bujora tunawakaribisheni sana kuja kujiunga katika tawi letu. Sasa hivi tuko wanachama 300.
Ndio.
Ndio.
Tumeona una uzi wa GSM mzuri unang'aa. Kwa upande wa wanakisesa mazingira haya, mtu akitaka kupata hizo jezi anazipata sehemu gani?
Asante ndugu mtangazaji. Hapa Kisesa hizi kwa kweli jezi hazipatikani ovyo ovyo kama za wenzetu au wapinzani wetu.
Ndio.
Sisi hizi jezi zinaagizwa kutoka Dar es Salaam na Dar es Salaam wanaagiza kutoka China. Sasa kama unahitaji jezi hapa kutoka Kisesa, unatakiwa uandikishe jina lako tayari, inakuwa ni booking tayari unaletewa kwa ajili ya jezi unavaa.
Ndio. Mtazamaji wa Kanga TV, kama ulivyokwisha kumsikia mwenyekiti wa tawi la Kisesa, ni kwamba unaweza fanya booking na ukapata t-shirt yako nzuri, uzi mzito na unang'aa wa GSM. Nikwambie tu kwamba langu jina ni Laurent Kanga na kila lenye mwanzo lina mwisho. Muda ni ukuta, tumefikia tamati. Asante kwa kufuatilia YouTube channel yetu. Asante.